Yes, ebana, baada ya taifa la Uturuki kufanya vizuri sana katika tamthilia hizi za visa na mikasa na historia ya zamani, tumeona kwamba ikishika headline kwa nchi mbalimbali na kupewa nafasi kubwa sana katika website mbalimbali za movies. Hivyo mpaka Tanzania tamthilia hizi zimekuwa zikifanya vizuri sana na kiwa zina wafuatiliaji wengi sana. Sasa baada ya hitimisho la tamthilia ya Ertugrul Bey kuisha, lakini pia unaambiwa mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwenye Ertugrul tuliona kwamba Ertugrul alikuwa na watoto watatu. Katika mmoja huyo alikuwepo ni Osman ambaye alionekana kuwa shujaa sana mkubwa kupigana vita vya hapa na pale. Basi baada ya hitimisho la tamthilia ile, tunaendelea na tamthilia nyingine ambayo inaikuja inaitwa The Rise of the Empire Ottoman. Huu utakuwa ni mwendelezo wa tamthilia yako pendwa ya Ertugrul. Watu wengine wanaweza wasinielewe kama hukuwahi kuifuatilia tamthilia hii, lakini kama ulishawahi kuifuatilia Ertugrul utanielewa ni nini nachokiongelea. Tamthilia hizi zimekuwa zikizungumzia historia ya taifa la Uturuki, wapi lilipotoka, wapi lilipopitia, mambo gani mpaka pale lilipofikia hivi sasa. Hivyo historia hizo sasa zinakuja katika reality ya movie. Hayo ni mambo ya zamani, lakini watu wanaweka katika movie ili vizazi na vizazi viweze kujua kwamba taifa hili lilitoka wapi. Sasa tuliona Ertugrul akipambana sana juu ya kuhakikisha kwamba analiweka taifa la Uturuki katika mikono sahihi, huku akipambana vita vikali, mapenzi, visa na mikasa vikiwa vinatawala katika tamthilia ya Ertugrul, lakini hatimaye Ertugrul anafanikiwa kushinda na kuiokoa taifa lake au empire yake kuwa katika mikono salama. Sasa ndani ya tamthilia inayokuja ya Ottoman ambayo inaanza April 1 ndani ya Azam 2, mambo ni yale yale, mwendelezo, kwa sababu anayeshikilia kiti hivi sasa ni mtoto wa Ertugrul Bey, yani Othman, ambaye kwenye tamthilia ile tulimuona akionekana shupavu, shujaa, mpiganaji mzuri sana. Hivyo baba yake alimwachia mikoba kuhakikisha kwamba analipeleka taifa katika sehemu nzuri. Ndani ya tamthilia hii sasa vitu gani utavishuhudia? Nikupe overview tu kwamba utashuhudia vita vikali, mapanga, mishale, ngumi na mateke vikiwa vinatawala ndani ya tamthilia hii, lakini pia mapenzi mazito yenye hisia utaenda kuyashuhudia ndani ya tamthilia hii, lakini pia visasi mbalimbali vitakavyolipizwa na mataifa mbalimbali utaenda kuvishuhudia, lakini pia The Rise of Empire mbalimbali utaenda kuzishuhudia zikiwa zinajitokeza na kupambana vita juu ya taifa la Uturuki. Utaona mataifa gani yalishawahi kutawaliwa na Uturuki, kwa sababu Uturuki ilikuwa katikati ya mashariki ya Ulaya na huku bara la Asia. Hivyo utaona ni nchi gani ambazo ziliathiriwa na vita hivi kipindi hicho cha zamani mpaka hivi leo tunaijua Uturuki kama Uturuki. Basi ndani ya tamthilia ya Ottoman utaenda kumshuhudia Othman mwenyewe ambaye ni mtoto wa Ertugrul Bey, lakini pia utaenda kuwaona mashujaa wengi sana ambao huenda ikawa hukuwaona kwenye tamthilia ya Ertugrul na hivi sasa utaona kwenye tamthilia ya Ottoman. Lakini pia mashujaa ambao ulishawahi kuyasoma katika historia mbalimbali za vitabu mbalimbali kwenye majarida mbalimbali wakizungumziwa kwenye nchi ya Uturuki utaenda kuwashuhudia ndani ya tamthilia yako ya Ottoman. Lakini pia vitu ambavyo utaenda kuvijifunza ndani ya tamthilia hii, utajua madhara ya vita ndani ya taifa yakoje, lakini pia faida za vita ndani ya taifa husika yakoje, madhara gani pindi vita vinapopigana, wamama, vijana, wazee, changamoto gani wanazozipitia. Lakini pia utaenda kuiona nguvu ya mapenzi kwenye vita, nguvu ya mapenzi kwenye mapambano makali, mapenzi yanavyoweza kuwatenganisha ndugu, jamaa na marafiki, mapenzi yanavyoweza kuleta ushindani mkubwa kwenye vita, mapenzi yalivyo na nguvu ya kuteka moyo wa mtu, kuhakikisha watu wanalipiza visasi juu ya mapenzi, watu wanalipiza visasi juu ya vita. Lakini pia utaenda kuona ni jinsi gani mataifa yameathirika sana na vita vinavyopigwana, Vya hapa na pale, lakini pia utaona ni jinsi gani upanga unavyotumika vizuri kuhakikisha kwamba unaleta ukombozi ndani ya taifa. Mishale, zana za zamani zilizokuwa zinatumika, achana na sasa hivi. Sasa watu wanatumia bunduki, risasi, vitu kama hivyo. Zamani watu wametumia silaha zile ambazo ni za kutengeneza kama mishale, mapanga. Hivyo utaona kujua ni nini kitakachoendelea. Nikukaribishe tu uwe nami mwanzo hadi mwisho. Sisi tutakuwa tunakuletea ule mwendelezo wa series mwanzo hadi mwisho, kuanzia episode ya kwanza mpaka ya mwisho, kwa sababu sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuwa kwanza kupata update zetu pindi zinaporuka kupitia chaneli yako pendwa ya Kulfi Online TV.